الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك أنت الحميد المجيد. أيها الأحباء، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. Ndugu zangu Waislamu, naihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusieni kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ametupa fursa kuidiriki ibada ya Ijumaa, ibada ambayo ni kongwe, ibada ambayo inakusanyisha umma wa Kiislamu na kuelezea changamoto zao za kila siku, iwe ni changamoto ya kiakhlaki, kitabia, au changamoto ya kijamii, au changamoto ya kielimu, au changamoto yoyote ile ambayo inafunzwa kupitia na maneno ya Mwenyezi Mungu na mtume wake na maasumina alayhimussalam. Siku hii imekuwa ni siku maalumu kwa Waislamu kuitumia vilivyo, kuhil na kutatua matatizo mbalimbali ya kijamii. Hivyo katika siku hii inatakikanwa miongoni mwa changamoto zinazoukumba umma kuelezwa ili kutatuliwa na kuelezwa ni namna gani tunavyoweza kupambana na changamoto zinazotukabili. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufunza katika Qur'ani, lakini funzo hilo kabla ya kueleza linatufunza vipi katika Qur'ani, tumwangalie Aba Abdillahi al-Husaini alayhi salam. Alipoulizwa na nduguye au alipopewa nasaha nyingi sana na nduguye Muhammad bin Hanafia kuwa kwa nini anatoka, asitoke kuelekea kule, na kwa mtazamo wa watu waliona ya kwamba al-Imam al-Husaini alayhi salam yuwatoka kwa ajili ya nafsi yake tu. Akawajibu akisema lam akhruj ashran wala batra wala mufsidan wala dhaliman, akisema ya kwamba mimi sijatoka kwa ajili ya kutafuta uharibifu, kwa ajili ya ujeuri, kwa ajili ya kudhulumu mtu haki yake. Lakini akawaeleza na kutueleza sote akisema innama kharajtu litalabi lislah, hakika ya jambo lilivyo mimi nimetoka kwa ajili ya kwenda kutengeneza. Kutengeneza wapi? Fi ummati jaddi, katika umma wangu. Kwa hivyo al-Imam al-Husaini alayhi salam aliona kwamba kuna virozo vingi vinatendeka, na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Akahitaji kutoka kwenda kufanya islah. Islah, ndugu zangu, hii islah ambayo yazungumzwa na al-Imam al-Husaini alayhi salam ni neno pana ambalo ni neno am, linaingia katika kila kona, linaingia katika kila sehemu.
Ambayo haijatengemaa. Ndugu zangu, yatakikanwa ifanyike islah ndani ya majumba yetu. Ni namna gani tutaweza kufanya islah? Na hiyo islah aliyoisema al-Imam al-Husaini alayhi salam, je, ilikomea pale katika waqi'atu Karbala baada ya kufanyika yale masjara maktal ya al-Imam al-Husain ya Ahlul Bait alayhim salam pamoja na maswahaba wake? Islah ilikomea pale? Hapana. Islah yatakikanwa iendelezwe kila sehemu. Islah katika familia, islah makazini, islah kwenye kuuza na kununua, kwa sababu tunaona ni namna gani watu wanavyopunja na kuchezea mizani. Wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun, wakipima au wakifanya mizani wanapunja. Ni hali ambayo inatakikana ifanyiwe nini? Islah. Wa ahalla Allahu al-bay' wa harrama ar-riba, Mwenyezi Mungu amehalalisha biashara na akaharamisha riba. Sasa hivi mchezo wa kula riba ni jambo la kawaida. La taakulu ar-riba adhafan mudha'afa, msile riba juu ya kuongeza hapo kwa hapo. Siku hizi kwenye mabenki au sehemu ukienda kukopa unaambiwa patakuwa na riba ya 10% ya mkopo wako, na iwapo utachelewa basi pataongezeka tena kama penalty. Hiyo ndio nini? Adhafan mudha'afa, ambayo al-Imam al-Husaini alayhi salam hakutoka tu kwa ajili ya kwenda kufanya islah pale tu kwa Yazid, bali hii islah inatakikana ifanywe na kila ambaye anakiri kwamba al-Imam al-Husaini ni imam muftaradu taa. Ndugu zangu, tujiulize kule kutoka kwake al-Imam al-Husaini alayhi salam, alitoka kwa ajili ya kwenda kufanya azli, kwenda kumtoa madarakani tu Yazid? Hapana. Jambo hilo linajibiwa na maneno yake aliposema ya kwamba mimi nimekuja, nataka nitoke au ninatoka kwa ajili ya kwenda kufanya islah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema la khaira fi kathirin min najwahum, hapana kheri katika mengi ya siri zao, illa man amara bisadaqatin, illa kwa yule ambaye atakayeamrisha kutolewa kwa sadaka, au maarufin, au mambo mema, au islah, au vile vile kutengeneza kati ya wale ambao wameharibikiwa. Wengi wetu tunaona kwamba islah ni ile ile tu aliyoisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum. Hiyo ni sehemu miongoni mwa mambo ambayo yanatakiwa afanyie islah. Islah baina al-akhawain, islah kati ya ndugu wawili, fa aslihu baina akhawaykum. Lakini ni islah hiyo tu ndiyo inayokusudiwa? Islah baina al-akhawain, islah kati ya ndugu wawili ambao wamezozana, lakini vile vile islah kwa wale ambao ni mafukara. Nenda kafanya islah, ukampe mzigo, mpatie pesa, mpatie sadaka. Hiyo ndo islah anayotakiwa afanyiwe mtu fakiri. Islah kwa asi, unafanya nini? Unafanya islah ipi? Ni kwenda kumwelekeza na kumwamrisha yaliyokuwa ni mema. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Islah ambayo yatakikana kufanywa ni islah kwenda masokoni na kuwaeleza wale ambao wanapunja, Wanatakikana wafuate taratibu za mizani. Islah, kwenda kufanya islah kwa wale ambao wanadhulumu wengine. Hivyo kazi ya islah yatakikanwa ifanywe na kila mtu ili tuweze kuwa kweli tukimlilia Aba Abdillahi al-Husaini tuwe ni waqi'an twamlilia, kwa sababu sisi pia ni katika wafuasi wake na tunafanya nini? Islah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya kwamba yasalunaka anil anfal qulil anfalu lillahi war rasul fattaqullah wa aslihu. Anasema akimueleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, wanakuuliza juu ya mali iliyotekwa. Qulil anfalu lillah, waambie hiyo mali ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, war rasul, na mtume. Fattaqullah, basi na mumuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa aslihu dhata bainikum, na vile vile msulihishane katika mambo yenu. Al-Imamu Sadiq alayhi salam, yeye alikuwa ana aina gani ya islah aliyokuwa akiifanya? Al-Imamu Sadiq alayhi afdalu salatu wassalam, yeye alikuwa ameweka juz'an mukhassasa fi amwalihi, alikuwa ameweka yeye sehemu maalumu katika mali yake. Kwa ajili gani? Kwa ajili ya kuwapatia mafukara, kwa ajili ya kuwapatia wale ambao wanahitaji. Anatueleza Abu Hanifa, anasema Abu Hanifa zama hizo alikuwa yaamalu saiqan fi qawafil hajj, alikuwa kama ni mwendesha ngamia au mwendesha farasi au mwendesha gari la msafara au mwongozaji, tour guide, akiongoza msafara wa mahujaji. Anasema ya kwamba marra bina Mufaddal, huyu Mufaddal alikuwa ni miongoni mwa maswahaba wa al-Imam Sadiq alayhi salam. Anasema alipopita Mufaddal alitukuta mimi na mwenzangu natashajar fi mirath, tukiwa tunazozana juu ya mirath. Sasa Mufaddal akatwambia tafadhalu ila albayt, njoni nyumbani. Anasema tulipofika nyumbani, Mufaddal akawa ametupatia 400 dirham, akatupatia 400 dirham, akawa amezigawanya kwetu sisi. Alipokuwa amefanya hivyo, faqala hadha laysat min mali, sema hii mali si katika mali yangu, lakin, anasema lakini amwal Abi Abdillahi As-Sadiq alayhi salam, anasema hizi ni mali ambazo ni za Abi Abdillahi As-Sadiq ambaye aliziweka mukhassasan idha tanazaa rajulani min ashabina, anasema watakapokuwa wametofautiana watu miongoni mwa maswahaba zetu, anasema ya kwamba an asliha bainahum, anasema nifanye suluhu kati yao, fa adfa'u hadha almal. Tazama aina ya islah, sio tu islah katika mambo mengine, hapana. Islah ni amrun shamil, ambalo kwa kufanya hivi, ndugu zangu Waislamu, tutakuwa tumekwenda taasian li Abi Abdillahi al-Husaini alayhi salam. Tuzifanyie islah familia zetu, tuzifanyie islah makazi yetu, tufanyie islah maduka yetu, tufanyie islah kila eneo ambalo lahitajika kufanyiwa hivyo, ili nasi insha Allah tuweze kuyapata yale ambayo Aba Abdillahi al-Husaini alayhi salam ameyapata kwa kufa shahidi, nasi tuweze kuwa tumepata angalau sehemu ya thawabu kwa kufanya lile ambalo amelifanya Abu Abdillahi al-Husaini. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar Fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Usikum wa nafsi awalan bitaqwallahi wa ta'atihi. Naiusia nafsi yangu pamoja na kuwahusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, tukiwa katika ayami alhuzni, masiku ya huzuni kabisa, masiku ambayo kizazi cha Bwana Mtume alayhi salam kiliteketezwa na watu ambao hawautambui ubinadamu, watu ambao ni wanyama kiasi cha kwamba walifikia kumuua Aba Abdillahi al-Husaini pasina kumpa maji, tone la maji, qatarat min alma, tone tu la maji walishindwa kumpatia kiumbe huyu mtukufu. Akabakia masiku pasina kuwa na maji katika jangwa lenye joto kali. Ndugu zangu, ni tukio ambalo kwa yeyote yule ambaye indahu dharratu min al-insaniya, ambaye ana chembe ya utu ya ubinadamu, hawezi lifumbia macho, bali hububujikwa ni machozi kwa kusikia kisa namna hii. Ndugu zangu, katika watu ambao wamekuwa ni bora kabisa, ambao laiti na uhakika laiti kwa imani zetu sisi dhaifu tusingeweza kuwa ni miongoni mwa wafuasi wa Abi Abdillahi al-Hussein, wafuasi ambao waliamua kupambana kwa ajili ya kuokoa nafsi ya Abi Abdillahi al-Hussein. Sisi tunakaa katika masiku yetu haya tunasema ya laitana kunna ma'akum jina likay nubayi'ak, lakini ile bai'a ambayo tunasema bado haituitendei haki. Ndugu zangu, tazama wale ambao waliofanya bai'a kwa Abi Abdullah al-Husaini alayhi salam, wale ambao walifanya bai'a kwa Abi Abdullah al-Husaini, ilikuwaje na ilikuwa vipi wakaweza kweli kulifanya hilo ambalo kiuhakika hakuna ambaye angeweza kulifanya miongoni mwetu? Kwa sababu ya nini? Adhaful iman, imani kuwa ni imani ndogo. Muslim bin Ausaja anaanguka katika uwanja wa vita. Anapoanguka katika uwanja wa vita, Habib bin Mudahir alayhi salam pamoja na al-Imam al-Husaini wanamwendea. Habib bin Mudahir anamchukua Muslim bin Ausaja hali ya kuwa akimfuta mchanga, anaambia ya Muslim, habaitu an tusini, nakuomba, napenda ewe Muslim uniusie, ausini, lakini mimi ninaona ya kwamba ana waraak, mimi nitakuwa ni nyuma yako ewe Muslim, walakin uhibbu an tusini, lakini ninapenda mimi uniusie. Madha yaqul Muslim? Muslim anasema nini? Anamwangalia Habib kisha anamwambia, anamwangalia Abi Abdullah al-Husaini kisha anamwambia ni ya kwamba usika bihadha, anaambia ninakuhusia juu ya huyu, akimwelekezea Abi Abdullah al-Husaini. Sahaba mwingine ajulikanaye kama Hur Anaacha kambi kwenda kwenye kambi la al-Imam al-Husaini alayhi salam. Baada ya kuwa amekwenda pale, anamweleza Abi Abdullah al-Husain, hal min tauba ya maulai, je, mimi ninaweza nikatubia? Ikumbukwe kwamba Hur ndiye aliyeongoza msafara wa maadui kuelekeza msafara wa al-Imam al-Husaini kutokuelekea al-Kufa, wakaenda wakatua katika mji wa Karbala. Hur anamweleza Abi Abdullah al-Husaini alayhi salam, hal min tauba ya maulai, je, kunako toba ewe bwana wangu, ewe imam, naweza mimi nikatubia? Anaambia ana hurru riyahi, mimi ndiye yule hurru riyahi, ataitu lisamahi, nimekuja ili kuombea msamaha. Anawaambia kwamba ana jajaat, mimi ndio nilokuwa nikiwasonga songa. Ana arabat, mimi ndiye ambaye nilikuwa nikiwatisha. Ya sayyidi bad'anak, ewe bwana wangu, wajukuu zako, watoto wako, mimi ndio nilokuwa nikiwatisha. Anaambia ana allamat, mimi nimewaumiza. Ana khawafat, na vile vile nimewatisha. Ya sayyidi niswanak. Tazama watu ambao waliokuwa wakifanya vitu hali ya kuwa wanatambua umuhimu wa Abi Abdullah al-Husayn. Ya laitana kunna ma'akum ji'na likay nubayi'ak, al-bai'a fa'alu haula'i, bai'a walioifanya wale masahaba wal Imam al-Husaini hakutapata kupatikana bai'a ya mfano ule. Sisi tunaoita ya kwetu hii tunaimba tu ya laitana kunna ma'ak ji'na likay nubayi'ak, la bai'a wala hum yahzanun. Hakuna bai'a wala kitu chochote, ni wimbo tu wa kasida tunaoendelea kuimba, kwa sababu alwaqi' lilbai'a haionekani. Ule ukweli wa bai'a ambayo twaiimba tunaipigia vifua hauonekani. Hatujajifanyia islah sisi wenyewe kabla ya kuwafanyia islah watu wengine, kwa sababu kullu ibn adam khata'un, kila ibn adam ni mwenye kukosea, lakini khairu minhum, mbora wao at-tawwabun. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala ajalie insha Allah tunapotamka neno bai'a lilimam liwe hasa linatoka min samimi qulubina, latoka kabisa katika vilindi vya nyoyo zetu, na tunakuwa kweli tunatekeleza ule wajibu ambao umekuja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Allahumma salli ala Muhammad abduka wa rasulik.
Allahumma salli ala Muhammad.
Allahumma salli ala siddiqati at-tahira Fatimati az-Zahra sayyidat nisa'i al-alamin.
Allahumma salli ala Muhammad.
Allahumma salli ala amiri al-mu'minin Ali bin Abi Talib.
Allahumma salli ala Muhammad.
Allahumma salli ala sayyidai shabab ahli al-janna al-Hasan wal-Husayn.
Allahumma salli ala Muhammad.
Allahumma salli ala a'immati al-muslimin Ali ibn al-Husayn wa Muhammad ibn Ali wa Ja'far ibn Muhammad wa Musa ibn Ja'far wa Ali ibn Musa wa Muhammad ibn Ali wa Ali ibn Muhammad wal Hasan ibn Ali wal Khalaf al-Hadi al-Mahdi. Allahumma kulli waliyika al-Hujjah ibn al-Hasan salawatuka alayhi wa ala abaihi fi hadhihi as-sa'a wa fi kulli sa'a وليا وحافظا وقاعدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين.